Nataka niongee na wewe siri iliyomo kwenye ibada ya kusifu na kuabudu. Watu wengi ukiwauliza Mungu ni nani, haleluya, wanatoa macho. Mungu ni roho. Ndiyo maana kila mtu aliyeokoka lazima umjue Mungu kabla hujamwabudu. Watu wengi kule nje wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Ngoja nikwambie, unapomwabudu siyemjua hauna tofauti na kuabudu sanamu. Wewe ni nani? Unajiangalia juu chini, huna majibu. Wewe ni roho. Nini kinaokoka? Ni roho yako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Saa inakuja, haleluya, ambayo wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Nini maana ya kweli? Kweli kuna tafsiri kama nne. Kweli inaweza kuwa ni nia ya Mungu. Haleluya. Ndio maana Paulo anawaambia Wafilipi, iweni na nia ya nani? Ya Kristo. Watu wengi wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Nia ya Mungu inamwambia nenda hivi, yeye anataka kwenda hivi. Kweli ya Mungu ni nini? Ni mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi? Ngoja nikwambie, Mungu amekuumba kwa mfano na kwa sura yake. Haleluya. Kuna mambo anataka ndani yako, kwenye nyumba yako, uyafanye kama anavyotaka, sio kama unavyojisikia. Na anasema utaijua kweli, haleluya, na itakuweka huru. Ngoja nikwambie, uhuru sio wa kuvaa nguo za mlegezo au matiti wazi. Huo sio uhuru. Uhuru sio kusuka unavyotaka. Wanajeshi wanafundishwa kujifahamu yeye ni nani. Yeye sio raia. Haleluya. Anajitambulisha kwa nafasi. Wewe ni nani? Nikupe siri nyingine. Muda mwingine omba katika lugha, imba katika roho. Unajenga viwango ambavyo hata pepo wakikuona wanakimbia, sema huyu jamani moto. Ngoja nikwambie jioni ya leo, Mungu anaitwa moto ulao. Haleluya. Tunapokaa naye tunakuwa moto. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, haya ni majira ya kumfunua Mungu. Unaimba nyimbo, ngoja nikwambie, nakupa siri hii. Maombi yanaanzia rohoni. Lakini siri nyingine ni hii, hata utoaji unaanzia wapi? Rohoni. Ndio maana kiwango unachoomba na maombi na utoaji wako lazima vifanane. Tunataka kumshinda shetani. Waabudu mizimu wanajua kutoa, kwa sababu wanajua wanayemwabudu. Lakini cha ajabu, wewe umjuaye Yesu. Yaani lazima maombi na utoaji wako viwe kitu kimoja. Ndio anasema anasemaje? Zaburi 19. Zaburi 119 na Zaburi 19 naongea kitu kimoja. Anasema mawazo yangu yapate nini? Kibali mbele zako. Ni mawazo gani? Haya mawazo ndiyo maombi. Lazima mawazo na maombi yako. Ndio maana mbingu zikikutembelea, ulichoomba na unachofanya na unachoishi havifanani. Wanasema huyu hatumuelewi. Unapomwabudu Mungu kwenye roho yako, Yesu anasema lazima uingie kwa nini? Kwenye chumba chako cha ndani. Maana yake ingia rohoni. Bwana apewe sifa.